Okay, my friend, I have heard of the FixTV searching us in the browser. Come and talk to speak unto us. And now we are available. We are going to speak to them, to tell them the Rende and the how is Rende is gotten. Okay, education sleeping, don't worry. Let's go. Sasa naona Rende, where is Rende? Mbona mnachelewa bana?
Tuko pamoja.
Okay, sawa. Huyu kwa majina anaitwa
Mimi naitwa Brian Martin mwenyewe, lakini katika jina ya kisanii naitwa Yobra. Na ukiniangalia vizuri hapa niko na mkwachi imetoka huko Ubaluyani, si ndio?
Yobra. Ndio. Oh, yeah.
Mimi ni mmoja kati ya nyinyi ya Rende, na tumefanya kila kitu, yani kila juhudi. Tulianza tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 20 na tatu.
Exact. Na tatu. Yeah.
Sasa tunashukuru sana tuko pamoja na nyinyi.
Ah, sawa sawa.
Haya, pamoja.
Samahani tukiletea hapa na huyu anaitwa
Kwa majina naitwa Rajabu, lakini ukinifata kwa jina la usanii wananiita mtaani huku wananiita school boy.
ndio School boy. Thank you. Samahani, hapa kuna mpambe wangu. Huyu ni mpambe mmoja maridadi kabisa kwenye tamthilia inayokuja inayoitwa My Dream, yaani ndoto yangu. Huyu ni mpambe wangu, hebu waambie jina mpambe.
Kwa majina naitwa Abdalla, lakini ukipata jina la wasanii naitwa Mpwani.
Au sio? Very good.
Mpwani.
We Rende, Rende, where is Rende?
Oya vipi bwana?
Nilikuwa naona mfiki bana.
Bandia. Sana.
Eh?
Sana shwari shwari.
Mambo poa eh? Angalia FixTV.
Kuna
Leo tuko na mambo kidogo tunafanya.
Aha.
Huyu ni msanii wetu, atajitambulisha jina.
Kwa majina mimi naitwa Lawrence Suma, jina la usanii Raizu.
Ndio. Raizo. Thank you. Samahani na wewe.
Oya, what up my people, my name is African Tola. Pale kwa mtandao unaweza nipata kama AT mwenyewe.
Umeongea kizungu baba.
Ah, twabatisha.
Education, education. Okay, asante sana. Na ai, samahani nimesahau. We Rende.
Rende.
Kuna gender equality pia tumejaribu kuzingatia kwamba palipo na wakusanyiko wa watu kuna wanaume na wanawake. Wacha tuwaletee mwanamke ambaye tuko naye kwenye tamthilia moja safi sana inayoitwa My Dream. Muangalie anayekuja huyo. Rende! Njoo bwana.
Star!
Njoo bwana.
Hata mimi star! Hata nyinyi mastar!
Au sio? Au sio?
Hata mimi star!
Wewe
Mzee wa mtaa.
Ndio mtaa mwenyewe
Mwanangu, mwanangu wewe, mwanangu wewe, mwanangu. Hebu tulia dogo, msiongeleshe bana, nini mbaya? Jana mwana kutusua dogo, mkuniita, si ndio? Hapana, mimi nimekasirika bana, hebu msinishike bana.
Mzee wa mtaa nimekutuliza.
Sasa angalia bana, itakuwaje dogo jana mwenda kutusua huku niita bana?
Sikiliza mzee wa mtaa. Sasa sikiliza mabuda.
Wewe haya, okay.
Nini mbaya na nini? Nini mbaya jogo?
Sikiliza mzee wa mtaa.
Ah, oya, mimi nina uchungu bwana, mimi nina uchungu.
Wachana na mimi. Wachana na mimi, wachana na mimi. Wachana na mimi, wachana na mimi.
Yaani mimi nina uchungu.
We, haya wewe fanya hivi.
Wait, wait a moment. Wait a moment. Nimekuletea vitu vifine fine.
Tu vyangu wenyewe hivyo.
Oelewa tena dogo zangu.
Ah, sawa.
Alafu nakupa moshi mzito.
Au sio?
Ah.
Kwani nimekaa wapi? Da, lakini mumeniudhi.
Jana mlio umekutoka.
Bana hizi bangi hizi.
Wewe chakula mapema wewe.
Okay.
Wasemaje?
Wanijua kama Bandia. Tuko na FixTV pale, wanataka kutuweka kwenye website.
So, Kwa we?
Yaani watu watuone in the live worldwide.
Wa.
So utatambua jina, then we go on.
Oh, wanangu, kwa jina naitwa Esther Kigada, jina la kisanii waweza niita Divaji, au sio?
Au jiji.
Si ndo Rende family. Jamaa.
Mambo vipi? Mimi naitwa Dulla Waghetto, ni FixTV, tuko mitaani kama kawaida. Leo bana, tumeamua tufike kitaa cha Street 47. Mimi nitakwambia tu kitu kimoja, Street 47 ni moja ya chimbo la talanta, yaani ukija huko umalizi. Na leo kwa mara ya kwanza bana, tunakutana na moja ya kundi ambalo linafanya vibaya sana. Sitataja jina, acha wenyewe wa shout tu linaitwaje.
Rende!
Mko poa jamaa?
Safi kabisa.
Poa sana.
Sasa sijui nianze na nani, kichwa ni upi hapa?
Kichwa hiki hapa hiki kichwa.
Kichwa kiko hapa.
Kwaje?
Poa sana bwana.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa majina kamili naitwa Kombo Kigumu Govolo.
Ndio.
Na jina la uigizaji naitwa Bandia.
Bandia.
Ndio.
Kwa nini Bandia na sio original?
Ni kwa sababu Bandia Ni kulingana na yale mambo ambayo yako kwangu toka nikiwa mdogo mpaka pale mahali nimefikia.
Okay.
Kusema kweli naweza kuambia kitu kinaitwa ni bandia. Kukuelezea mimi ni bandia, iko mambo mengi sana ambayo ni historia ndefu mpaka nikaja nikajiita bandia.
Okay.
Ndio.
Acha tuje hapa. Inakuwaje bro?
Poa kabisa.
Jina unaitwaje?
Naitwa Rajabu, jina la mtaani Schoolboy.
Schoolboy.
Eh.
Sasa Schoolboy, kitu ambacho kiliwafanya mpaka nyinyi mkaungana mkawa kundi hivi ni kitu gani?
Eh. Eh. Cha kwanza kabisa ni mkusanyiko wa watu, ni tukishakusanyika kama vile tunaangalia nini chenye kinaweza kutufanya tuenuke.
Ndio. Aha.
Tunainuana wazo langu na wazo lako na wazo la hata la mtu mwingine, ya kukusanyika kama vile yanatengeza kitu moja kubwa sana.
Ndio. Okay. Nimeona Rende maboys ni wengi, alafu mtoto wa kike ni mmoja. Sijui ana survive vipi hapo kwa ile kundi. Mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Kigada kwa majina kamili, la usanii weza niita Diva Girl.
Diva Girl.
Naam.
Hawakusumbui hao?
Amna, kaka zangu wote, familia yangu. Naam.
Uko sure baada ya kuact kuigiza igiza wachukui namba pengine kusumbua sumbua?
Hawa tunaheshimiana na tunaishi kama mandugu na sisi familia moja, ndio maana wakajisikia tukajiita Rende.
Okay.
Rende ni kitu kimoja.
Ndio.
Yaani tuheshimiana na tunataka ile kimawazo, kisanaa, tusukumane angalau Mwenyezi Mungu naye atatusaidia mbeleni.
Okay. So mimi nataka uniambie kama Rende project ngapi ambazo nyinyi mmezifanya?
Naam. So far naweza sema acha Bwana Chama najibu hilo swali, maana yeye ndo anaweza kueleza kwa kina.
Naam, kama ulivyosikia Bwana Chama na atajibu hili swali na uhakika kabisa. Tuko na two projects.
Ndio.
Tumemaliza ya kwanza na tumeanza official jana ambayo tumemaliza Wali wa Nazi na tunaenda kuelekea kufanya My Dream. Ni project mbili tu toka Rende ianze, kwa sababu tumeanza hii Rende Gang ama Rende Entertainment mwezi wa 12 tarehe 6. So ni tumejikaza sana kulingana na uwezo wetu pale tumeweza, tumemaliza moja inaitwa Wali wa Nazi na sasa tuko na matayarisho ambayo jana tumeanza official, nyingine inaitwa My Dream. So far tuko na two items.
Hizi script zenye ambazo mnazifanya, kuna mtu mwenye ambaye huwa anahusika kuja na story, anakuja nayo script, ama ni nyinyi wenyewe ndo mnahusika na kila kitu?
Ndio. Kuna mtu anaweza kuja akaja na script akatupatia, akatuambia bana ni 1 2 3, akatuelezea, akatupatia script handout. Na pia kuna ile kwamba tumepata idea ama content kwa pamoja kama Rende.
Ndio.
Sisi ni watu tunafanya kazi pamoja.
Okay.
So nikuwa na idea hata kama ni short, but my Rende guy pale anaweza piga akili paka kidogo akaipanu.
Ndio.
So tunaweza kujijenga wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
So tuko sawa.
Hizo ndo kauli zinatoka kwa wana Rende Gang, lakini kikosi ni kikubwa bana. Mimi nataka nijue zile changamoto ambazo mnapitia kama team Rende. Naona hapa tuko na ustadhi mwenyewe.
Niko hapa kama mimi ni Mpaluya mwenyewe. Mimi kwa majina kamili naitwa Brian Martin, lakini jina la kisanii naitwa Yobra. Sasa changamoto muulize, changamoto yenye tunapitia hapa ni ile kidogo kama ile kitu kama commitment. Sasa unapata kama sisi hapa hivi kila mtu ana kazi yake hapa anafanya kidogo, si ndio? Alafu sasa ile kuna yasa kwa ametoka ameenda kazi mahali, alafu sasa ile kukutana, mimi niko leo, kesho huyu hayuko. Hiyo ndio changamoto kitu, yani hiyo ndio changamoto kabisa yenye tunaweza sema tunapata kama wanarende hapa hivi. Haya ndio hivyo sasa leo.
Kwenye kundi huwa kuna baadhi ya vitu vinafanyika. Ili kundi liendelee lazima malengo yawe mamoja. So mimi nataka nianze hapa bila kuogopa. Kwa ile kundi nani mvivu zaidi?
Kwa ile kundi hapa, mtu mvivu hapa sana sana tunaweza sema ni kijana wangu mpwani.
Taja mvivu.
Huyu kijana anatuangusha sana, lakini tuna try kumnurture arudi kwa form vifiti sana.
Ndio. Okay. Sasa acha tuje kwa mvivu. Nataka utarajie yule mgumu. Wakati tunapanga tuende mahali watu wanachanga, yeye lazima ni kuchanga kwake ni kwa kujivuta.
Kwa kujivuta ni huyu kijana wangu hapa. Ndio kwa kuchanga yani yajivuta sana yani.
Ndio. Okay.
Hata siku zingine simuelewi kabisa.
Nataka tumalizie kwa hapa bro. Inakuwaje?
Na kwa fiti mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi wananiita kama AT, ukitaka ni African Tola kwa uzima pale.
Nataka tuzungumzie malengo ya Rende huu mwaka 2024, mnajiona wapi?
Hasa kikwangu na Kirende huu mwaka wa 2024 tunaona tukitoka kwa TV kila mahali, kila kimtandao ukiingia Unatafuta tu unapata ni Rende. Trending number 1 Rende.
Rende.
Trending number 2 Rende. Kila mahali kwa kila mtandao ni Rende, Rende, Rende.
Everywhere Rende. Rende, Rende.
Na kama tutapata support, hiyo support sisi tutashukuru. Tupate kamera, boom mic, nini kwa juu. Kwa sasa tuna shoot na simu ambayo ni ya director wetu ako pale nyuma behind the scene.
Resources.
Iko hivyo.
Okay, shukran. Natumai yote mlioongea amesikika. Wahisani wale ambao pengine wangependa kusupport Team Rende, mnaombwa tu, mnaweza mkawafikia nambari za simu ama mitandao ya kijamii, wakitaka kuwafuata wanawafuata vipi?
Kwa mtandao wa kijamii utatufuata tu moja kwa moja kupitia Rende. Rende utatufuata hapo kwa email yetu kuna rende@gmail.com, na pia kwa nambari za simu kuna 0706016509. Hiyo namba nitarudia, hiyo ndo namba ya mhusika mkuu ambaye kwa lolote lile ukipiga hii namba mara hiyo hiyo ni kama namba ya polisi, yani hailali. 0706016509. Hiyo ndo namba kamili, ukipiga kwa Rende utapata mawasiliano na kila kitu itawekwa sawa. Ndio.
Shukran sana. Leo tulikuwa pande fulani za Street 47. Kama kawaida bana, huwa tunakuja huku tunapiga shughuli na talanta tunazipa nafasi zinaonekana. Mimi naitwa Dulla wa Ghetto, hii ni Fix TV. Kwa pamoja nataka tuseme we can fix it. So nikisema Fix TV, nyinyi mnasema we can fix it. Fix TV.
We can fix it.